Kisutu ndio Dar es Salaam. Zamani maeneo mengine yote yalikuwa mapori tu. Yote hayo, yote mnaosikia, yote. Mwisho mji ulikuwa pale Ilala kidogo Magomeni ulisogea sogea. Lakini Kariakoo ni kata mama. Kwanza kongwe kibiashara, ni kata ambayo inaingiza mapato mengi. Ndio maana TRA pale ni mkoa kabisa, kama ilivyokuwa mkoa mingine, Rukwa, mkoa wa Kigoma, mkoa sijui wa Singida. Kariakoo ni mkoa kikodi, ni mkoa. Sasa kuna jamii hatuhitaji taji sana, lakini hii ambayo imebeba dhamana ya Kariakoo kwa miaka, wakazi nao wana haki zao. Tuko tunalia wakati ule, mmekumbuka gorofa lile lililoanguka? Lile gorofa limeua makumi ya watu. Kuna gorofa likaungua moto wakati wa kampeni. Mimi nikaja nikasema, ndugu zangu, hatuwezi kuendesha nchi yetu hivi. Fikiri yule mkazi kule anayekaa juu gorofani anatokaje pale asubuhi kupeleka watoto wake shule, kama chini hapo kuna mameza, kuna maguta, kuna bodaboda, hakuna hata nafasi ya kupita. Kwa hiyo tukawaambia viongozi wetu, alhamdulillah, mimi namshukuru sana DC, tumeenda naye bega kwa bega, ndugu yangu Pogoro, bega kwa bega, bega kwa bega, kuhakikisha kwamba tunaifungua Kariakoo. Leo ili ambulance inaingiaje Kariakoo? Ilikuwa haiwezekani, nyinyi mashahidi. Si mnaenda kufanya kununua pale bidhaa, unaweza kuingiza ambulance. Haya, mgonjwa kishatokea kule au mzazi anataka kujifungua, tutamtoaje kule juu gorofani aje kwenye ambulance bila kufungua Kariakoo? Kwa hiyo kinachofanyika sio kwamba kuna kundi tunaenda kunaona baadhi ya mitandao, yani kama vile oh, msio watu hafukuzi, hafukuzwi machinga, hafukuzwi, hakuna atakayeondoka Kariakoo kwa maana ya kufukuzwa, lakini lazima tujipange, mitaa ipitike, lazima. No way kwamba mji unakuwa hivi. Sisi tunasafiri safiri kidogo, alhamdulillah, tunaona miji ya kibiashara ilivyo. Kwa hiyo hii dhamira Mheshimiwa Rais ya kututaka tujipange, ambayo kusema kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mbunge wetu, sisi tuna bahati mbunge wetu sasa ndio spika, wamekubaliana na wanamuonyesha nia ya kusaidia watu wa Kariakoo, jamii ya watu wa Ilala, jamii ya watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, la mwisho katika hili, hizi nchi hizi za jirani zetu, Kongo, Sudani Kusini, Malawi, Mozambiki, sijui nchi gani nyingine, Burundi, Zambia, wafanyabiashara hapa ndio sehemu yao, ndio hub yao Kariakoo. Kariakoo ile chini mnaiona, acheni na ile juu mnaona yale magorofa. Chini kule kuna magorofa matupu kule chini, magodown. Ndio maana nyinyi huyu aje anatuongopea 40% ya mzigo wa bandari. Kariakoo ni mji, yani ni mji ndani ya mji. Yaani kuna Dar es Salaam afu kuna Kariakoo. Sasa 40% ya mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam unaingia pale Kariakoo. Ndio maana wafanyabiashara wa hizo nchi zote wanakuja pale Kariakoo. Kwa hiyo tutaendelea kujipanga, tutaendelea kuwekana sawa. Katika wiki chache zijazo itakuwa imefunguka yote, awamu kwa awamu. Hatapigwa mtu kofi, hatafinywa mtu, hatadhulumiwa mtu, hataonewa mtu. Yaani maana ya kuwa kiongozi ni kuwa karibu na watu, lakini wasionee watu. Hawa machinga pia nao ni watu, lazima tuwape haki zao. Waendesha bodaboda watafuta riziki zao, tuwaweke tu bwana, nyie bodaboda mtakuwa mnapaki hapa. Sababu bodaboda wale sio wapokea, unajua mawinga kachukua mzigo duka fulani peleka sehemu fulani, chio anakuja anachukua mzigo anaondoka. Lakini sio kwamba haiwezekani. Malori lazima awepo, lakini kwa utaratibu gani? Maguta lazima awepo kwa utaratibu gani? Kwa hiyo naendelea kujipanga. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, hili nimetumwa na watu wa Kariakoo niliseme. Sasa yangu alikuwa hayo, najua na nyinyi mna yenu.
Sasa leo sio siku yake. Leo siku yake ni hayo mawili. Mkanitangazie mashindano yangu. Mnanisaidia. Mwaka jana mlinisaidia sana. Sana, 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 mli hype. Na mimi mwenzenu, mimi nimetokana na nyinyi. Mimi nimekaa kwenye industry sasa huu mwaka wa 25, 26. Kwa hiyo mimi mwenzenu, wengine hamjazaliwa, mimi nipo. Mwaka 2000 kuna watu hawajazaliwa. Lakini mwaka 2000 ndo naanza kazi pale Radio Uhuru. Kwa hiyo mimi kaka yenu, mkubwa wenu, mnisaidie. Haya mashindano yakifanikiwa, mmefanikiwa nyinyi. Na nini nasema bwana, sisi waandishi wetu tuna mashindano yetu bwana. Tuna mashindano yetu. Ni sehemu yangu. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, lakini pia muione Kariakoo ni yenu. Msiogope. Na kuna fursa pale nyingi. Mje kutumia hizi fursa, acheni kukaa tu kila siku mabaki na kamera tu, kila siku kalamu. Na nyinyi tafuteni fursa za kibiashara. Ndugu zangu wanahabari, msikae tu mkaendelea kupiga mark time kila siku mnaajiriwa tu. Hapana, hapana. Mimi nafurahi kuona na nyinyi mnanyanyuka kimaisha, na nyinyi mnatafuta fursa zilizopo kujiendeleza kimaisha. Msitegemee maisha yale yale kila siku utabaki pale pale. Hapana, hapana. Lazima mtumie fursa. Kuna mikopo ya vijana, kuna mikopo ya walemavu, kuna mikopo ya kina mama. Muitumie. Muitumie kweli kweli. Yaani ipo mikopo. Mimi ndio zamani nilikuwa wakati mwingine wanasiasa wanapiga porojo. Na nayaona yale mafungu ya mikopo. Mimi si niko kwenye vikao vya halmashauri ya jiji, naona ile mafungu ile hapa mkopo ile hapa. Wakiangalia vijana hawajajipanga. Tena yako mikopo ya vikundi, na kwa sheria sasa hivi hata mtu mmoja mmoja, ili mradi wewe umejipanga tu kwa mujibu wa kanuni, unakopesheka. Kuna 10% ya mapato yanakwenda kwenye mikopo inawahusu nyinyi. Lakini hapa wallahi nikiwauliza nani hapa kajiunga kwenye kikundi cha hamna hapa. Hapa hamna. Hapa nikiwauliza nyinyi, mna online media chungu mzima. Mmeenda kuomba mikopo mkajimobilize, mkakaa mkasema sisi tunaweza tukaombe mkopo. Hakuna waandishi mko zaidi ya 100. Lakini ukimuuliza mmoja mmoja, wewe umeomba mkopo, 10% ipo kwenye manispaa yako unaoishi. Acheni uoga. Mikopo ile sio kwa ajili ya watu fulani, na nyinyi inawahusu. Sawa? Haya, niulizeni maswali. Najua mna maswali mengi lakini sitajibu.